Jua kutengeneza simu yako inayosoma emergency network. Sasa katika siku ya leo tunakuja kujifunza namna ya kutengeneza simu ambayo inasoma, ukiweka line inasoma emergency network. Nakuja kufungua simu yetu. Unaona tushaifungua simu. Hapa kuna sehemu waliweka nani, waliweka super glue. Super glue hiyo kwenye nani vibati vya network hapo kuna super glue hiyo. Sasa inabidi kwanza tuitoe ili pawe vizuri. Hapo nataka tupake mafuta yetu hapo ili tutengeneze simu yetu inayoandika neno la emergency network. Weka mafuta ili tutoe super glue na kuweka njia sawa. Tunachoma super glue yetu inatoka hapo. Imetoka super glue. Pako vizuri hapo. Ukimaliza safisha. Weka soda waya kwenye njia ambayo ni GSM. Weka soda waya alafu jaribu kuweka waya yako kutoka kwenye hicho kialama hicho. Ngoja nitakuonesha. Unaona hapo, weka waya, jaribu kuvusha, huenda kuna diode moja hapo haipo, ndio maana network yetu haisomi vizuri. Na tunakuja kuvusha waya hapo, naweka hapo. Sasa hapa tunakuja kutesti kama imefanya kazi au la. Tengeneza nani vibati hivyo, vitengeneze vizuri, na yenyewe inaweza ikawa shida, lakini ngoja unga. Weka line yako, weka betri yako, washa. Subiria tuone kama imesoma. Unaona hapo bado haijasoma, bado imeandika emergency network. Sasa tunakuja kutengeneza tena sehemu nyingine. Hapo kinachofanyika hapo, kwanza toa hiyo nani, fungua, alafu tunakuja kutoa hicho kibati.
Hicho kibati cha IC kilichofunika IC tunakitoa. Na ukishakitoa safisha. Safisha. Ukishamaliza kusafisha hapo sasa tunakuja kubadilisha hiyo IC ya mtandao. IC ya mtandao hiyo tunakuja kubadilisha, tunatafuta IC nyingine. Kama hapo zipo ramani mbili, hiyo namba moja ni ya kutoa, hiyo namba mbili ndio ya kuweka. Tunakuja kutoa hiyo ambayo imeharibika. Ya namba mbili ambayo imeharibika, hiyo ndo namba moja ambayo iko vizuri. Kwa hiyo tunaihamishia hapa namba mbili ambako palikuwa ilikuwa iliyotoka ilikuwa imeharibika. Nahamishia hapo. Tushamaliza hapo kuiweka, subiria ipoe kidogo, halafu twende kutesti. Nakuja sasa kutesti, kuja kutesti simu yetu kama imefanya kazi au la. Weka laini. Tunawasha simu yetu hapo ili tuangalie kama imefanya kazi. Hiyo imefanya kazi na tatizo letu litakuwa limeishia hapo. Asante kwa wewe unayetazama chaneli yetu, usisahau kusubscribe chaneli yetu na kulike na kucomment. Kwa jina letu ni Fundi Richie. Asante.